In case you don't know, now you know. It's all about dead zone. Au vipi? Bwana, kwenye ngumi, kwenye boxing kuna mganga pia, kuna watu kama hawa pia. Bwana, usiende kizembe kwa sababu Zinge Katoto, Rashidi Zinge, kuna mtu huyo hapa nje anafanya kazi, si ndio? Hivi Rashidi Zinge inamaanisha atapambana na watu wawili au mtu mmoja?
Bwana atapambana na mtu mmoja kivita vyake kaa pambana na watu wawili.
Kazi kubwa ambayo unaifanya kumfanyia Benedict Mateo ni kazi gani hasa kubwa ambayo unaifanya?
Kazi yangu mimi kubwa cha kumfanyia yule Mateo ashinde.
Ashinde.
Ya.
Ashinde.
Ashinde.
Maneno ambayo unayanuiaga mtu yanuie machache tusikie.
Machache. Up ya kwanza. Up ya pili. Up ya tatu. Saidi Zinge. Saidi Zinge. Saidi Zinge. Mara ngapi nimemwita?
Mara tatu.
Namwita tena na pembe. Saidi Zinge. Saidi Zinge. Saidi Zinge ya ngapi hiyo?
Ya nne, mara tatu ya nne hiyo.
Basi kipindi anapigana ataisi kama anaitwa ndio anaposhangana kula kombola.
Au husiki kwenye masuala ya kumfundisha training au ni masuala tu ya kumuongezea nguvu?
Mimi sio swala kufundisha, mimi swala kumfanyia yule mtu aone kizunguzungu akipigwa. Basi aanguke.
Mapambano mangapi umeyasimamia na akashinda?
Mimi? Mimi? Hiyo mmoja mwingine alikimbia juzi hapo, mwezi ulioisha. Chupu chupu.
Anashinda kwa KO kwa nini kwa kazi hii hapa ambayo unaifanya?
Basi tu muda mwingine tunasema changamoto zinazotokea, lakini kijana wangu nampambania sio kwa KO, lakini nampambania vurungu yake sio poa. Lakini mchezo wa mwisho unaambiwa kama hivyo kijana anapromoshwa. Unaambiwa bwana Suluhu, bwana hivi, kama aliisha alikuwa ya moto hiyo mzee. Hiyo ya moto. Hiyo ya moto. Alipigana na mtoto mmoja anaitwa nani yule sijui. Ilikuwa hatari. Nani yule anaitwa? Anaitwa nani? Kazibari.
Kazumbari.
Aliona kazi yake. Aliona. Mzee, mimi sifanyi masiala. Ukitaka kuamini, mimi nabadilisha usiku kwa mchana. Mchana kwa usiku. Kipofu kuona kwangu kawaida.
Au vipi?
Usishangae kawa yule aoni. Alafu mwezi anaona. Hata utapigana na mtu asiona.
Asiona, sidhani kama inawezekana.
Sasa na kumpeka kipofu kula ubwabwa alafu namuelekeza.
Sawa. Ikitokea kapoteza wewe kwako wewe itakuwa umefanya kazi ya maana au itakuwa ni malalamiko kwa kocha?
Ndugu yangu usinilaumu, anapotezaje yani kimfano? Anapotezaje?
Waweza akapoteza.
Aweza akapoteza.
Unajua ule ni mchezo wa wazi kabisa ule sana.
Nakwambiaje?
Kama nini?
Na mchezo wa kiza unaonekana. Mchezo wa kiza.
Sijajua sasa wewe
Basi utajua siku hiyo. Utajua siku hiyo.
Au hivi?
Utajua siku hiyo.
Sawa sawa. Bwana, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana.
Kwa ajili yake. Hii bakola hii ya kuonyesha. Hii bakola ndugu yangu imekuja saa 7 usiku. Umeiona ilivyo? Kuna vitu kidogo vimekosekana. Nitaletewa siku ya pambano.
Au vipi?
Hii bakola kwa ajili akishangaa kuweka keka ngumi asikia anachapwa. Ajui za ngumi bakola.
Benedict kwa utakuwepo na wewe uwanjani kushuhudia kabisa.
Mie, nitafute unioji. Nitafute staili ndio hii.
Ikitokea hajashinda weka ahadi kabisa.
Mimi sitaki niseme haijatokea kashinda. Hii anashinda.
Weka sasa ahadi, huu ni mchezo.
Ahadi yangu mimi Ahadi yangu mimi.
Mchezo.
Basi nitauacha uganga.
Ikiwezekana hata nuie hapo nisikie.
Mimi nakwambiaje? Uganga nitauacha. Nitauacha, nitakuwa mchungaji. Kutokana na mimi usijaenda kuiba. Mimi nimepewa. Na kanepo nimerusishwa. Mzee nimerusishwa, nikwambie kitu. Mimi nishakajua muembe. Sijui. Alafu kwenye nini tu kwenye ile jani inaning'inia. Sasa kajaribu wewe alafu niambie ukabidhiwe uganga.
Au vipi? Bata 28 naona kama ni hii hapo, lakini hapa katikati kuna siku naweza nikaomba pambano.
Na mimi na nani?
Hata na wewe.
Mimi nitakupiga usiku tu. Mimi nakupiga usiku tu. Usiku tu.
Bwana.
Sitaki kupigana, ukitaka kupigana nikwambia bwana alika pambano afuta shanga mtu tunapigana naye. Yaani siku nataka pambano unapigwa usiku.
Au vipi?
Asubuhi nguvu huna.
Sawa. Bwana, Mateo Benedict. Hii kazi mashine hii hapa. Asiposhinda uwanjani basi tutajua kabisa kuna namna. Kuna namna.
Unajua wananiita nani?
Maana amekamilisha.
Wananiita mganga mchokozi, jichanganye uumie. Hujaniroga napenda.
Unapenda mambo ya ukorofi ukorofi.
Yaani hujaniroga mimi napenda.
Au vipi?
Na ukinichokoza mwenzako nataka furaha. Na kufurahisha nikupigia mshipa mdogo mdogo, najua baadaye utakuja nitakutibu, maisha yaendelee mjini hapa.
Wale, sawa bwana. Shukrani sana, shukrani sana. Karibu sana tarehe 28 bwana.
Mimi utaniona hivi hivi, nitafute ndugu yangu. Teli ndo hii.
Basi na shida.
Hapa pembe, hapa konokono la baharini, hapa fimbo iliyotoka usiku. Ya.
Au sio?
Maisha
Bwana Zinge Katoto, Rashid Zinge, jiandae, jiandae, jiandae. Watu wamejipanga vya maana ndani na nje ya uwanja. Usahau kabisa Rushuli TV, tupo live siku ya tukio, lakini pia update nyingi sana tunakuletea muda si mrefu. Endelea kufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification kwa ajili ya miendelezo mbalimbali, si ndio? Tupo na champion anaitwa Mateo Benedict, si ndio? Atakutana na Zinge Katoto. Mikwara mingi umeisikia na tutajua vitu vingi sana hiyo tarehe 28, usikose.